Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na mwanaye kipenzi na Juma Walokole. Moja ya posti ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha mtoto wa Zari the Boss Lady na yake huyu mkubwa bana amepata mchumba, na kila mmoja amekuja akaendelea kuongelea issue hii, kila mmoja amekuja akampongeza Zari the Boss Lady kwa kufikisha kijana ambaye sasa amejitambua. Moja ya picha ambayo ni mimi nimependa nikusogezee ni hii hapo ambayo unaitazama hapo, unaona kijana wa Zari the Boss Lady akiwa na kipenzi chake. Lakini Juma Lokole yeye amekuja akaposti katika ukurasa wake huu wa Instagram na akasema kwamba akapata mzungu jamani, akaweka emoji za kumpigia makofi, akasema kwamba mambo yenu ya kujiweka nyuma nyuma mnachelewa. Mambo yenu ya kujiweka nyuma nyuma mnachelewa. Kijana kashapata mchumba, kashapata mwenza, na hapo alikuwa na enjoy, na hisi ilikuwa ni klabu hii. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia na kuandika komenti zao baada tu ya Juma Lokole kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Kila mmoja amekuja akasema la kwake, na wewe ninakusii uandike komenti yako hapo chini ili tuweze tu kushare mawazo mimi na wewe. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao nyingi sana wakimsifia kijana wa Zari the Boss Lady, kila mmoja akimpongeza, wengine akisema mkaka ni mzuri sana huyu jamani. Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba hongera yake jamani. Lakini huyu yeye akaja akasema kwamba huyu akasema da, ila huyu kaka ni mzuri jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba mzungu anakisi kama durusi. Lakini huyu akasema kwamba katika watoto wake wote huyu kijana jamani ni mzuri sana. Lakini huyu akasema kwamba huyu simlisemaga ni mchicha jamani. Lakini huyu akasema kwamba wewe ndo uko nyuma, huyu mzungu yuko naye toka mwaka jana. Lakini huyu akasema kwamba ndo unamaanisha nini Juma kusema mambo ya kukaa nyuma nyuma jamani mwaya? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba hasa kwako ndo wamejaa. Lakini huyu akasema kwamba mkaka handsome sana, yani huyu nikimpata hata kama hana hela naishi naye, muhimu wao anajua tu show, anavutia sana jamani. Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini kuku wa maziwa tangazo hilo. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona wako muda tu mrefu Juma, ulikuwa wapi shoga yangu wewe? Lakini huyu akasema kwamba like maza like sani, sema hivi mchumba wako aishanyakuliwa. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema bora mtoto wake ameiona kabisa, hapumuliwi nyuma, ana demu wake jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba njoo uone mwenyewe jamani. Lakini huyu akasema kwamba hakika Zari amekuza sasa na yeye anapaswa ajitambue. Lakini huyu akasema kwamba wamepatana wote ni wazuri, hata mchumba wake mwenyewe ni pisi ya kwenda. Lakini huyu akasema kwamba huyu mkaka ni mzuri jamani. Lakini huyu akasema kwamba simlisemaga huyu ni mchicha, sasa imekuweje? Lakini huyu akasema kwamba nakapenda bure haka kakaka. Lakini huyu akaja akasema kwamba hongera yake jamani. Lakini huyu akasema kwamba Zari the Boss Lady amepata mkwe jamani. Lakini huyu akasema kwamba ninakupenda wewe kaka. Huyu akasema kwamba mmeanza kumpenda toka lini? Kupata tu mchumba mmeshaanza kusema mnampenda. Watu mna makasiriko jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba wivu na wasumbua sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba de, ninacheka tu mimi bure. Lakini huyu akasema kwamba hakika haka katoto ni kazuri sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida iko wapi kwani akiwa na mpenzi. Lakini huyu hapa akasema kwamba vina muda basi. Lakini huyu hapa akasema kwamba dogo kachagua peace kali alafu inanukia balaa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa sababu Zari mama yake alikuwa ni yule mama anayetembea na vibenten tu.
Lakini mtoto wa kambo wa Mondi huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mondi lazima ahusike kwenye mahali. Lakini huyu akasema kwamba mkiwa amepaka Uturuki sio kwa kweli kibarazani, lakini da tangazo hilo. Lakini huyu akasema kwamba sisi inatuhusu nini jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba da inaniuma sana, dogo kachagua pisi jamani. Lakini huyu akasema kwa hiyo sisi inatuhusu nini jamani? Lakini huyu akasema kwamba ndo hivyo watu wanasema kwamba alikuwaga ni shoga, ameepukana na ushoga jamani. Lakini huyu hapa akasema simulisema huyu ni shoga jamani, imekuweje tena hapo? Lakini huyu akasema kwamba huyu alisema anachuma mchicha. Lakini huyu akasema kwamba mbona akabadilika, amekuwa mkubwa jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kazi ni moja tu, mama yuko na mtoto na huku mtoto yuko na mtoto da. Lakini huyu hapa akasema kwamba this boy is a cute. Lakini huyu akasema kwamba amezidi tu mwenzangu, lakini bora ulikuwa ukisikia papai, mbona nilikuwa nikisikia ni papai. Lakini pia huyu hapa akasema kwamba chombo hilo jamani. Lakini huyu akasema kwamba de, hakika hawa wameendana kinoma noma. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini, lakini kama hujasubscribe channel yetu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.